Kuziandika.
Number one is about reading your Bible.
Ya kwanza ni kuhusiana na kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia yako, kusoma Biblia yako.
Reading your Bible. This is an assignment.
Hii ni kazi.
This is an assignment. When you read in the book of First Peter,
Ukisoma kitabu cha
is it chapter 2 verse 2?
Peter, ni
First Peter chapter 2 verse 2.
Peter wa kwanza 2 mstari wa 2,
As newborn babies, you have to desire what? The sincere milk or the undiluted.
kama watoto wachanga,
No.
kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, kama watoto wachanga waliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili yaliyo,
As newborn babies, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby.
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
You as a born-again Christian, you have to undergo the process of growth.
Wewe kama mtu uliyeokoka unatakiwa kuendelea katika mchakato wa kukua.
God expects to see you that you increase.
Mungu anatamani kukuona kwamba unakuwa.
You increase in terms of the understanding about Him.
Unakuwa katika viwango vya kumwelewa yeye.
Your understanding should expand more about God.
Uelewa wako unatakiwa ukue zaidi.
You don't understand only about God for yourself,
Haumuelewi Mungu kwa ajili yako pekee, ila kwa ajili ya watu wengine pia.
but also for others. What does it mean? It means you know God, you understand Him, and you can even teach others.
Inamaanisha nini? Inamaanisha unamjua Mungu, unamuelewa Mungu, na unaweza kuwafundisha wengine.
You can help others to understand God.
Unaweza kuwasaidia wengine kumuelewa Mungu.
It is the best level of growth.
Ni kiwango kikubwa cha kukua.
You have an understanding about God,
Unauelewa kuhusiana na Mungu
and you can also help others to understand about God.
na unaweza kuwaelewesha wengine kumuelewa Mungu.
This is the will of God. He wants you to grow.
Ni makusudi ya Mungu, anataka ukakue.
He wants you to grow. Amen.
Anataka ukue.
He wants you to grow.
Anataka ukue.
You also grow in terms of spiritual power.
Na ukija katika nguvu za kiroho,
There is the first thing is to receive the Holy Spirit.
cha kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu
For a man to walk in God's power, the first thing is to receive the Holy Spirit after being born again.
ili Mungu kutembea katika nguvu za Mungu. Kitu cha kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu baada ya kuokoka.
The second now is to undergo the infilling of the Holy Spirit.
Ya pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
You have to desire to be filled by the Holy Spirit always.
Unatakiwa kutamani upate ujazo wa Roho Mtakatifu.
There is no limitations.
Hakuna viwango.
Some chains will never be broken unless you agree to be filled more by the Holy Spirit.
Kuna baadhi ya vitu havitakatika kwenye maisha yako unless
Some chains will never be broken.
isipokuwa
Kuna minyororo haitavunjika mpaka ukubali kujazwa zaidi Roho Mtakatifu.
minyororo haiwezi ku. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's a certain distance you will never be able to go or to travel
Hakuna umbali, kuna umbali ambao hautaweza kufika
unless you agree to be filled by the Holy Spirit.
mpaka umekubali kujazwa na Roho Mtakatifu.
So some people may agree to be prayed for.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu
We will pray for you, we'll cast out devils.
tunaweza tukawaombea, tukatoa mapepo,
But if you will not accept to receive the Holy Spirit and to be filled by the Holy Spirit, it is the matter of time.
lakini usipokubali kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu, ni swala la muda.
You'll reach a point and it will seem like demons, they have power than you.
Utafika mahali utaona kwamba mapepo yana nguvu juu yako.
But if you receive the Holy Spirit and you are filled by the Holy Spirit, now you are full of the Holy Spirit.
Lakini ukimpokea Roho Mtakatifu na ukajazwa na Roho Mtakatifu, sasa umejazwa na Roho Mtakatifu, hakuna kitakachokushinda.
There's nothing that can defeat you. Why Christ Jesus, even Christ himself, insisted his disciples to wait the Holy Spirit?
Kwa nini Yesu aliwasisitizia mitume wake kujazwa na Roho Mtakatifu?
Insisted them to accept the infilling of the Holy Spirit.
Kwa nini aliwasisitizia wajazwe na Roho Mtakatifu?
Because he knew
Kwa sababu alijua kuna baadhi ya vitu
there's some issues they will never be able to do them into a certain level or dimension unless they are filled by the Holy Spirit.
hawataweza kuvifanya katika viwango isipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Kwa Mungu akituhimiza, Yesu anapohimiza jaeni Roho, pokeeni Roho, ni kwa sababu anajua kuna mema nimekusudia kwenye maisha yenu, lakini haya mema hayatatokea.
So if God insists us to be filled with the Holy Spirit, it's because he knows that there are things that we should get. But these good things, they will not happen.
Kuna umbali nimekusudia muende, lakini huo umbali hamtaenda.
There is dimension as we, but we will never reach.
Kuna ushindi nimewapa, lakini huo ushindi hamtauona mpaka mmekubali kujazwa Roho Mtakatifu.
There is victory has given us, but that victory we never see until we are filled with the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
So there's levels of knowing God.
Kwa hiyo kuna viwango vya kumjua Mungu.
Some people, they only know God from outside.
Watu wengine wanamjua Mungu kutoka nje tu.
And some, they know him from inside.